Hifdhu asrari zawjia. Ewe ndugu yangu, je, inapasa juu ya Waislamu kuzihifadhi siri za ndoa? Aljawab: naam, yajibu dhalika lima ruwiya an Abi Huraira radiyallahu anhu qala salla bina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falamma sallama aqbala alayna biwajhihi faqala majalisakum hal minkum ar-rajul idha ata ahlahu aghlaqa babahu wa arkha sitrahu thumma yakhruj fayuhaddith faqala fa'altu bi ahli kadha wa fa'altu bi ahli kadha fasakatu. Jawabu ni kwamba ndiyo, inapasa hilo kwa ile hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abi Huraira amesema, aliswali pamoja na sisi Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe. Zamani alipotoa salamu alituelekea kwa uso wake akasema, lazimianeni na sehemu zenu za kukaa. Je, katika nyinyi kuna mtu pindi akimwingilia mke wake anafunga mlango wake na anateremsha stara yake, kisha anatoka anahadithia, anasema, nimefanya na mke wangu kadha, nimefanya kwa mke wangu kadha. Wakanyamaza. Faaqbala ala nisai faqala hal minkunna man tuhaddith fajassat fatatun fa'adin ala ihda rukbatayha watatawalat liyaraha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yasma'u kalamaha faqalat ay wallahi innahum yatahaddathuna wa innahunna la yatahaddathna. Faqala alayhi salam hal ma tadruna mithlu man fa'ala dhalika inna mithlu man fa'ala dhalika mithlu shaytana wa shaytanat laqiya ahaduhuma sahibahu bisiqi faqada hajatuhu minha wannasu yanzuruna ilayhi. Hadha. Akawaelekea wanawake akasema, je, katika nyinyi kuna mtu ambaye anazungumza? Akapiga magoti mwanamke mmoja juu ya moja ya goti lake na akajirefusha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili amuone Mtume sallallahu alayhi wasallam na ayasikie maneno yake. Akasema, maana naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika wao wanatuhadithia na hakika wao wanazungumza. Je, hamjui ambalo ndo mfano ambaye analifanya hilo? Hakika mfano ambaye analifanya hilo ni mfano wa sheitani mwanaume na sheitani mwanamke. Atakutana mmoja wao na rafiki yake njiani, atakidhi haja yake katika hiyo njia na watu wanamtazama. Yafahamuni haya vema. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum